Niko tayari.
Haya bwana, kusikiliza bwana.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sheikh Mohamed Said,
Bwana wangu,
bingwa wa historia, nguli nguli.
bingwa gani bwana? Kama wewe kwa bingwa wa mapicha wewe.
Bahati leo nimekukuta, najua uko bize na kila saa naona watazamaji wetu hapa wana hamu ya kusikia leo unazungumza nini leo.
Hakuna chochote. Sina lolote. Hakuna lolote.
Maana kama historia ya Tanzania hivi kuna kitu ulichobakiza kweli historia ya Tanzania?
Nadhani viko vingi tukisema, kwa sababu nimezaliwa na hiki kitu nakipenda, nikawa nakuuliza, ningependa sana kuwasikiliza wazee wakizungumza, nakaa nasikiliza sana, na ndio mengi nikajua mengi mengi mengine ya ndani sana na
Nashukuru umeweka katika maandishi, kuna vitabu kadhaa kuhusu historia ya Tanzania, na kama sikosei, kuna watu wako na sita kuandika historia ya Tanzania kama ilivyo.
mm, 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 mm,
Mimi kuzungumzia sababu kwa nini wana sita, hiyo ni hadithi nyingine tena nasema.
mm.
Lakini unadhani Tanzania itanufaika vipi? Acha watu wanaokusoma, Tanzania inaweza kunufaika vipi kwa maandiko yako?
Kuwa watajua mambo mengi sana ambayo yaliyotokea hasa kipindi kile cha kupigania uhuru wa Tanganyika ambayo watu wengi hawajui.
Ndio.
Mathalan, juzi nimefanya kipindi cha Kariakoo, tumekwenda pale mpaka pale sokoni eh?
Unaona?
Watu wengi hawakujua kama soko la Kariakoo ofisi ile ya Abdul Sykes, na watu wanalaumu siku zote, kwa nini lazima umtaje Abdul Sykes? Sasa vipi kama unasema uhuru wa Tanganyika utaweza kumtaja Abdul Sykes na Nyerere? Mwalimu Nyerere pale ndipo alipojuana na watu wengi, ili watu walikuwa hawalijui, na nikawaeleza watu ambao alikuwa nao mwalimu pale sokoni, vitu kama hivi.
Sawa. Sasa katika vitabu vyetu vya kiada wanasema textbooks zetu hatuna historia hii.
Naam. Mm. Huwezi kupata.
Una mpango wote wa kuwanufaisha wanafunzi wetu kuanzia shule za msingi, sekondari na chuo?
Mimi nilichofanya, mimi nimeandika kitabu kile cha Abdul Sykes, kimeeleza kila kitu, na nimeandika makala nyingi, na sasa hivi nimekuja kwenye video, watu wananiona wananisikia mambo mengi ambayo walikuwa hawayajui, eh?
Yeah.
Walikuwa hawajui. Watu wengi hawajui kama Mwalimu Nyerere, eh? Kwa mfano nitakupa kitu kimoja nitakushangaza. Wewe unajua safari ya kwanza Mwalimu Nyerere mwezi Februari mwaka 56, Mwalimu Nyerere walimfanyia dhifa ya kumwaga na dua. Unajua ilifanyika wapi? Kwenu pale Jamiatul Islamia. Agree pale nyumbani kwenu.
Ndio.
Haikushangaza.
Ndio naisikia leo.
Ndio walifanyia pale. Walifanyia pale.
Maki kwetu pale Jamiati, sisi tulikuwa na Jamiati. Jamiati nyumba ya kwanza, ya pili ndio kwetu pale.
Ndio ukiingia kwenye kichochoro chenu kile unatoka mpaka Uhuru.
Agree.
Ukitupa upate tabu kuzunguka mtaa. Pale pale unaingia tu.
Na pale ule mtaa jina limebadilika kama mara tatu kama sikosei.
Kwanza ilikuwa Stanley.
Stanley. Yeah.
Alafu wakaipa Agre kwa ajili ya Kwegi Agre wa Gandhi. Alafu tatu wakaipa Maxim Bwana. Lakini hawa wenye kuweka mitaa kuna baadhi ya majina hawapendi. Kwa hiyo hawataki kubadilisha. Mathalan Mshume Kiyate. Nimemhadithia story ya Mshume Kiyate juzi na Mwalimu Nyerere pale Kariakoo. Mtaa wake ule ulikuwa Tandamti.
Yeah.
Umebadilishwa jina Mshume Kiyate. Huu sijui mwaka 30 40 wamekataa kubadilisha jina. Jambo la kusikitisha kabisa.
Bado wanaita Tandamti.
Tandamti. Nani asiyejua mapenzi ya Mshume Kiyate kwa Mwalimu Nyerere? Nani asiyejua? Mshume Kiyate alijitolea kuwa mimi, anawaambia Central Committee tano, nyinyi hamwezi kumpa huyo mtu kazi mbili. Yeye apambane na air training huku akaemea chakula nyumbani kwake. Hapana. Hii habari ya chakula na mambo ya kuendesha nyumba yake ninashika mimi. Yeye tunamwachia yeye na training tu, mpaka training tunamuondoa. Nani asiyejua? Ha? Lakini mpaka leo hakuna mtu anataka kusikia ule mtaa umebadilishwa jina. Sasa tuwaulize watu wa City Council, kwa nini hamjabadilisha kibao kile? Na aliweka kichwa na kondo leo. Na walipata matatizo, watu walikuja juu kwa sababu alibadilisha majina. Alibadilisha jina lile la Kipata, ndio mtaa aliozaliwa mimi, wakamuita Christ kwa sababu ndio mtaa alioishi Christ. Akabadilisha mtaa wa Nani Lindi ule Tatu Biti Mzee mingi akabadilisha unakutaka, kwa sababu anaogopa majina yote yatakuwa ni ya Waislamu watupu.
Ndio maana nikauliza historia hiyo tajiri sana, rich history, una mpango gani labda uiweke kwenye
Mimi nishaiweka, mimi nishaandika sana,
umeshaandika, lakini je, hapana, yani maana yangu ni kwamba ingia katika syllabus ya shule ili wanafunzi
au nikae chini niandike kitabu kingine, una maana Sasa hiyo hao ambao hao wenye madaraka hayo, historia hii hawaitambui. Ngoja nikwambie, siku moja wamekuja watu hapa, wallahi wamekuja na gari lao hapa, watu wa hii channel ya TBC Safari Channel, wamekwenda Pangani wakaliona kaburi la Bushiri bin Salim. Basi wale vijana bwana wamekuja mpaka hapa bwana, gari lao wamepaki hapo. Kama mzee Mohamed, bwana tumekufuata vipi? Sema tumeiona kaburi la Bushiri bin Salim. Bushiri bin Salim ana historia kubwa. Mmeliona? Sasa tumeliona. Mimi swali langu la kwanza nimekuja, mmepiga picha? Wasema tumepiga picha.
Astaghfirullah.
Kama kwa nini? Wasema kwa sababu mamlaka haijatambua historia, kwa sababu tunapiga picha tunamuonyesha nani? Tunasema kitu ambacho hakitambuliki bwana. Sasa tumekuja, Mohamed, wewe nenda. Mimi haikupita wiki tatu, mimi nikawa nimekwenda Pangani, na kweli nimeliona lile kaburi lipo pale bwana.
Pangani
Nimekwenda mara mbili Pangani na nimefanya vipindi, kwa vipindi kama vitatu vine kwenye nani,
nimeona, nimesoma lile jengo, umeonyesha lile jengo pale.
kwenye video channel ile nyumba ile Na mwenyewe anasema yuko tayari yeye kuuza ile nyumba ili ipatikane stara ya ile kaburi la Bushiri bin Salim.
Sasa swali langu ndio hilo kwamba je, unasubiri waje mamlaka ama wewe unaweza ukatafuta njia
Isa, wewe jina, wewe jibu nalo, nenda kwa mamlaka. Hebu nenda CCM kwanza. Hebu nenda kwa viongozi CCM. Waambie bwana, mimi nimeingia hapa CCM ofisi ndogo. Natizama, nimeshaingia pale, natizama hapa. Sioni hapa picha ya Class Sykes. Sioni picha ya Abdul Sykes. Sioni picha ya Tatu Biti Mzee. Sioni picha ya Bi Mwamtoro Biti Chuma, nyumba yake kwa pili, akifungua nyumba yake ile ua ule akiunganisha tano kufanya mkutano siri. Sioni picha ya Ali Mshamu, sioni picha ya mzee Shume Kiate.
Mshume Kiate?
Sasa hii historia gani? Hili jumba ndio historia yao. Sioni picha ya mzee bin Sudi, sioni picha ya Ibrahim Hamisi. Hao ndio African Social waliofungua. Sasa hapa nyinyi mmeweka historia gani hapa? Ha? Uende kwao uwasikie kauli yao, watasema kitu gani? Muhimu hilo. Muhimu.
Sasa wewe umezaliwa Kipata na umekulia Kipata, palikuwaje pale?
No.
Tuzungumzie miaka ya
Juu makuti na madebe, kuta fito, tope, lakini sasa wanatumia mawe na pigwa chokaa, nyumba ni nzuri, lakini siku ikipigwa nyundo utaona udongo umetoka. Chini hakuna cement, ndio nyumba nilizoliwa mimi. Hakuna umeme, tupate hakuna umeme, hakuna maji yale. Maji ile debe moja la kutengeneza debe, na kulikuwa na bomba la kuteka maji mbele ya Kipata pale mtaa wa Swahili pale. Ile nyumba karibu ilikuwa nyumba bi moja, mama mmoja akiitwa Mama Kilindi, alikuwa na mwanae kwa Kilindi. Mimi Mama Kilindi ni kama mamangu, mama kwa shoga mamangu. Pale ndio wanateka maji wanaleta nyumbani. Ilikuwa kwa ndio hali ya nani ya Dar es Salaam wakati nyumba chache kwa mfano pale Kipata ambazo zilikuwa na umeme na nyingine chini zimepigwa simenti na zina mabati juu. Hizo za watu ambao wanajiweza. Hii ndio hali ya ilikuwa ya Dar es Salaam wakati huo.
na maisha yalikuwaje kijamii? Nazungumzia hivyo kwamba hamkuwa wengi sana.
Watoto wakijuana. Unajua mimi mamangu alifariki mwaka 56, mimi na miaka 4. Nitakwambia kitu kimoja. Akina mama wa mtaa mzima wa Kipata mimi wakinijua.
Na nikipita tena hapo sasa nishapata umri kidogo, niko kama siku nikipita wataniita Mohamed, unajua wakiniona mimi wanakumkumbuka shoga yao, basi wataniita pale, watazungumza na mimi, afu anaweza kunipa na pesa. Kama shekhe basi atanishika kichwa, atanisomea dua. Kulikuwa na mwalimu shekhe mmoja akiitwa Mwalimu Bakari. Mwalimu Bakari alikuwa na sifa kubwa, alikuwa na ujuzi mkubwa sana wa majini, wakimwita Mwalimu Bakari Seti Habari maarufu. Yeye akikaa mtaa wa Lindi, siku zile Kick Street na Livingstone. Yeye alikuwa kila akiniona mimi lazima ataniita, atanishika na kichwa, atanisomea dua, afu atanipa pesa. Ndio ilikuwa maisha, watu wote wakijuana, watu wote wakijuana.
Na shule watoto wa Dar es Salaam.
Dadangu akisoma nani girls school,
Maki watu wamewacheka sana watoto wa Dar es Salaam hawakwenda shule, kwamba
wangejenga Aljamiatul Islamia kama kwa wapendi shule, wangejenga Aljamiatul Islamia kama kwa wapendi shule.
watoto wa mjini unasema shule nini.
Haiwezekani, haiwezekani. Sisi wewe umesoma, mimi nimesoma, tumesoma, wazee wetu kwa juu. Wewe mwenyewe unanisifia handwriting ya babako, hati zake kuandika, kasoma.
Nimesikia interview juzi walikuja kukuhoji kwamba umesoma chuo kikuu na shangaa
Alikuwa watu wa usalama wa taifa wale vijana nao jana nasema, ala. Na wewe sasa wewe umefika nani? Umefika mpaka chuo kikuu. Anacheka. Sasa nimeshindwa kumwambia mimi kaka yangu ni profesa wa genetics na akasomesha Glasgow University na
Scotland.
hapo ndo angeuka. Ningemwambia vile vile dada yangu mimi Maria Menge Mohamed kaingia form 1 mwaka 61 Anglican Girls. Wakati huo angeshangaa.
Okay. Kwa hiyo tuje kwenye ile ile nani yangu, historia ya Tanzania iliyopo, wanasema hatuna haja kutengeneza gurudumu jipya.
Kuna we cannot reinvent the wheel.
Unadhani itakuwa sahihi kuweza kuziba mapengo?
Isa, unakiona kitabu hiki? Wacha kikae. Wewe si ulikuwa huko nyumba kubwa, kitabu si ndio kitabu chenu hicho? Mbona tika kijoge? Basi mbona Mohamed Said anataka kufungua masiri hapa? Eh? Hiki kitabu chenu si kitabu cha mwalimu hichi. Fungua usome humo. Kama utaikuta ile historia kweli ya Mwalimu Nyerere. Huku mkuti Abdu Sykes, humkuti Mchume Kiate, mkuti Suleiman Takadiri, mkuti Sheikh Hassan bin, wale wote ambao walikuwa na mwalimu kindakindaki wakafanya makubwa. Umkuti Ali Mshama. Ali Mshama anakaa watoto wake mpaka leo wako hapo mtaa huu. Nimewaambia serikali ya mtaa yetu, hii nyumba ya Ali Mshama hiyo, Mama Maria alikuwa akishinda pale na Bi Saleh mke wa Ali Mshama. Alikuwa anafanya biashara yake pale Mama Maria ya kuuza duka lake la mafuta taa na kufuma sweta hizi, na ni katika matawi makubwa Dar es Salaam ya tano, ukilitoa lile la kina mzee Sheikh Haidar Mwenyemvua lilokuwa Kisutu likamia Mvita. Mwalimu na picha mimi nimeonyesha watoto wake walinipa picha 11 za baba yao wakati wa harakati. Hapo nimeona mwalimu Sheikh Salim Takadiri, Mzee Rupia, Zuberi Mtemvu. 10 nitakuwa zote ukitaka nitakurushia zote nitakuonyesha hizo. Eh? Hii nyumba jamani, basi huu mtaa upeni jina upeni. Na nikawaambia na siku mnampa jina hicho kibao, mleteni Mama Maria afike nyumba hii, akumbuke nyumba yake. Maana mwenyewe alikuwa anakaa maduka 6. Anatembea wewe pale.
Pale Magomeni Usalama wanaita Magomeni Usalama
Na unajua kwa nini alikaa maduka 6? Baada ya mwalimu kocha kazi Pugu akaja kwa Abdul Sykes. Kwa kama miezi mitatu hivi. Abdul akamfungulia Mama Maria duka la mafuta taa.
pale wapi?
Akamfungulia nani Mkunguni pale, Mkunguni na Livingstone. Kwani huko kote mitaa yenu ile yote. Eh? Sasa pamia hapa akawa asubuhi anapanda basi DMT lile anakuwa mwingine. Alimsema kama Maria, kwani unapata shida yote ile duka situlihamishia hapa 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 kwenye branch yetu tano hapa nyumbani kwangu. Likahamishiwa pale. Na mwalimu nilimweka pale maduka sita kwa sababu pale alikuwa na Ramadhani Azizi, mdogo wake Dosa. Wale wakuamini kumweka mwalimu akae peke yake, lazima awepo mtu pale anamtupia jicho. Ndio akawa pale Ramadhani Azizi, na yeye alikuwa na duka vile vile, na mwalimu akawa yuko pale. Sasa hizi ndio historia ambazo huzikuti popote. Hao ndio watu wa Mwalimu Nyerere. Nikasema haji hapa hapa Mama Maria aweke kibao na itizame ile nyumba yake aliyokuwa anafanya shughuli zake. Ni wapi bwana wangu?
Sheikh Mohamed, tuseme hayo yote, tuseme hauna. Tunaita tabula rasa, yani haua ni point, ni blank.
Nini tabula?
Tabula rasa.
Tabula rasa Kiswahili hicho?
Hapa ni kama Kitaliano, Kigiriki tabula rasa.
Ah, Kigiriki tabula rasa.
Mtoto anapozaliwa anakuwa tabula rasa, akili yake inakuwa ubao mtupu, hauna kitu
Aha. Mtupu hamna kitu pale mpaka mtie vitu.
mpaka mwanze kusikiliza tabula rasa.
Aha, tabula tabula rasa. Okay, naam.
Pap, mtu amekufuata anasema tuandikie historia ya Tanzania. Kwanza utaanzia wapi? Halafu utaendaje? Mimi ndio na interest na hiyo kitu.
Mimi nitakwenda nyuma kabisa.
Ndio nataka kujua.
Nyuma kabisa. Maji maji. Nitaanza pale. Akina Isike. Hao ndio mashujaa wetu sisi. Akina Mkwawa. Akina nani Abushiri. Nitaanza huko pilika pilika ile na Wajerumani mpaka wanakuja Uingereza. Afu tuendelee na Uingereza mpaka ndafika harakati za uhuru ule mpaka tunapata uhuru mpaka leo hii.
Naam.
Tabula rasa.
Kwa unamjaza mtu ameshazaliwa, kwa hiyo anaweza kumwambia huyu mama inaandikwa kitabu, huyu baba inaandikwa.
Kuna kitabu kimeandikwa na kijana mmoja yuko Maskati, amenipa mimi nikifanyie editing na nikishamaliza itakuwa labda sokoni si muda mrefu. Kaandika kitabu kizuri sana bwana, kitabu kizuri kweli kweli. Utawaona akina Mkwawa katika zile sura zao halisi, utaona akina Bushiri katika sura zao halisi, akina Isike katika akina nani Milambo katika sura zao halisi. Mwenyewe kuna machifu yako wanaita merchant chief, yani wao walifanya biashara. Kitabu kizuri sana.
Sasa tutakuja katika hii kitu ambacho najua ukisemi lakini kinakusumbua kidogo. Kuna kama uzito hivi watu wa kuandika historia ya Tanzania. Unafikiri shauri ya nini?
Uoga.
Tuache mambo ya udini.
Uoga.
Hiyo udini tuache.
Uoga, kwa sababu historia ilishaandikwa na kila mtu alikuwa anaitambua. Pamoja na Mwalimu Nyerere mwenyewe ndio historia ambayo yeye anaitambua na akielezea. Haya mengine hakueleza. Sasa watu wana hofu. Sasa mimi nitasema nini? Mwalimu Nyerere hajagusa. Nakupa mfano. Mwalimu kaanza siasa Dar es Salaam, ukumbi wa Natoglo, ambako aligombea urais wa taa yeye na Abdul Said. Mwalimu hili hajalisema. Sasa wewe utakwenda kusema mbele ya watu, watakuuliza wewe umelipata wapi?
Kwa hiyo hii humu haimo.
Unajibu vipi? Hamna hiyo. Hamna isamu. Walikaa pale, wameniinterview, wamefanya mahojiano. Alikuja yeye Issa Shivji profesa, alikuja Profesa Saida Othman na Ngwaza Kamata.
Kamata.
Wamekuja mara mbili tumefanya mahojiano. Nimeeleza mengi na walinomba mpaka nyingine nyaraka nikawapa. Na walikuwa wanazitumia katika maonyesho yao, na walikuwa wanasema hizi nyaraka ni za Mohamed Said. Nikamwambia hapana, hizi nyaraka za kina Sykes wenyewe. Kwa sababu kusema nyaraka ya Mohamed Said ni kwa yangu, lakini sisi tumepata kwako. Sema nyinyi mmepata kwangu kwa niaba yao, mimi umenipa kuandikia tu kile kitabu cha Abu Sykes, baada ya pale zile nyaraka nimewarudishia, ni nyaraka zao zote nyaraka zao, sio zangu.
Sasa labda ukakasi unakuja, watu wanauliza hawa kina Sykes ni kina nani na wametoka wapi? Najua ushaulizwa hiki kitu.
Wazulu hawa.
Sasa inakuwaje wazungu waje watugombee sisi?
Sasa hapo ndo utakapoona vizuri, manake kwa nini Wazulu walipata nafasi hapa, nitakwambia hapa. Wazulu, kama unataka kuzungumza Wazulu, usikimbilie sana kwenda kwa Kleist, nenda kwa Plantan, Afande Plantan. Yeye ni chifu huyu, alikuwa kiitwa Chifu Mohoshi wa Shangani. Yeye ndo Wajerumani walikwenda kwenye kijiji chake kinaitwa kwa Likunyi Imhambane
Huko Afrika Kusini.
Mozambiki hapo Mahambane Mozambiki.
Mozambique.
Von Wissman anamwambia Chifu Mohoshi, nataka unipe jeshi mimi nende nalo Tanganyika nikapambane na akina Bushiri na Mkwawa, na tukifanikiwa sisi kuwashinda wale, nyinyi Wazulu na sisi tutatawala nchi pamoja. Hii ikaandika Kleist kwa mkono wake mwenyewe. Nani kamweleza haya? Anaelezwa na Afande Plantan ambaye yeye anamwita baba kwa sababu ya Afande Plantan na Sykes Mbwane ni mtu na shemeji yake, ufahamu eh? Kleist ni baba yake Abdu, ni mtoto huyu. Afande Plantan Abdu Sykes anamwita babu, ndio akaleta hapa. Sasa baada ya Wajerumani hapa kushindwa vile vita vya kwanza kurudi kwao, wengine wakabaki hapa eh? Sasa Waingereza ndio wamechukua nchi hii, lakini waliwaacha wale Wajerumani, watoto wa Wajerumani wale Wajerumani, watoto wa Wajerumani wale askari wale mamluki wale wana elimu nzuri, na shule yao walifungua pale Ocean Road, wanasoma mpaka darasa la sita. Halafu wakishasoma mpaka darasa la sita wanawatia kwenye jeshi, afu wanafundisha mambo ya silaha. Klasi alifundishwa mambo ya kupeleka habari hizi Mozi,
Kama mzee wako.
signals signals hizi eh?
Wamefanya pamoja.
Na walipokuja Uingereza hawa ndio waliosoma, hawa ndio waliosoma nafasi zote nzuri nzuri kwa wamechukua wao. Wewe niulize, kwa nini mwaka 47 wanamtafuta Secretary General wa Dock Workers Union kwenda kumpa Abdul Sykes? Kwa sababu yeye kasoma vizuri na baba yake kasoma vizuri, kasomeshwa na Waingereza, ni kuwa watu waliosoma. Kwa nini walikuwa wanatafuta market master Mswahili pale baada ya Brian Hudgett Kariakoo?
Hii Kariakoo.
Kwa nini walimpa Abdul Sykes? Kwa sababu baba yake kasomeshwa na Wajerumani na huyu kasomeshwa na ndio ilivyokuwa nakuona vile. Kwa hiyo wakuta hawa ni katika wale ameweza kusema elite, watu ambao wamependelewa katika jamii, wamefanya biashara wakafanikiwa sana. Sasa huwezi kuwaweka mbali hawa. Schneider anazungumza Kijerumani kama anavyozungumza Mjerumani.
Sinaenda Planter.
Schneider Plantan, Thomas Plantan anazungumza Kijerumani,
Sawa, sasa swali, hawa sio Watanganyika.
si Watanganyika,
Wamepataje prominence?
kwa sababu ya zile elimu zao, zile elimu zao.
Sawa, wakaja wakahamia.
Sio si babu zao Mzee Kleist kazaliwa Imahambane, Sykes Mbwane, akaja kumzaa Kleist Pangani na mama Kinyaturu akiitwa Kwema, na huyo Kwema yuko mpaka leo
Sasa unakuja. Kwa hiyo wakawa wamefika Tanzania.
Wakawa mafika na wakawa sasa ile elimu yao waliopewa ile. Kumbuka babu zao Wajerumani wamewasomesha vizuri. Kleist mpaka darasa la sita na alikuwa kwenye jeshi lao la Kijerumani na akapigana vita vya kwanza vya dunia na ndugu yake Schneider, wamevaa uniform za Kijerumani. Wajerumani wameondoka, wamekuja Waingereza, wale wa nafasi ile ile wameshika, hawakutaka tu kuingia kwenye jeshi, lakini kazi zote nzuri walipewa kwa sababu wao kwanza wana lugha. Wewe fikiria Kleist kaja kajifundisha Kiingereza wakati wa utawala wa Kijerumani, yeye alikuwa akisema Kijerumani, maana ndio shule zenyewe hizo. Sasa watu kama hawa huwezi kushindana nao, na wakafanya biashara kwa ufanisi mkubwa kabisa.
Tuje kwa Tambaza.
Tunaambiwa alikuwa ana sehemu kubwa sana ya ardhi.
Kuanzia pale Cylinder Bridge pale unakwenda mpaka Ocean Road, njoo mpaka Upanga. Upanga hii hapa tukikaa kama kwenye gorofa na hiyo na ile pale ile yote ilikuwa mali yao ile.
Diamond Jubilee mpaka Ikulu
Mpaka Ikulu na mpaka makaburi yao yapo. Mpaka pale tunaposwali nani msikiti wa nani Maamuri pale.
Maamur,
Pale kulikuwa na makaburi yao na watu walikuwa wanataka sana kile kiwanja, ndio wakaona hiki kiwanja kutoa wakfu ujengwe msikiti, lakini ukienda mbele kwa utakuta makaburi yao yapo. Ikulu yako makaburi yao pale, ardhi pale nyuma pale wako makaburi yao, ndani ya Ikulu yako makaburi yao wa Mashomvi hao.
ardhi nyuma pale. Walipataje? Yani swali Tambaza kama Tambaza.
Si ndio walikuwa viongozi, ndio kwa machifu hapa nani machifu ndio kwa viongozi hapa. Ukitaka historia hiyo kuna vitabu kama vile kaandika Abdalla Tambaza kuhusu ukoo wao. Na Abdalla Tambaza hata hivi ukimuuliza anaweza kuambia yule historia ya miaka 200 ya wazee wake. Alafu yale majina yale yanajirudia. Hawa atakakutajia mpaka leo hapo unasema yule Gulugu yule alikuwepo huko.
Kwa hiyo alikuwa chief Tambaza.
Hapa unapoona kwa nani hapa tunaita Magomeni, kuna msikiti pale maarufu Magomeni nini? Mwenye mkuu wao yote yao hii. Nani Kijichi wao ndugu wale umegawana. Digumbi Ndugumi wao wao mwenye mkuu wao makaburi yao ardhi yao na mpaka leo wapo wenyewe hao.
Ndugumbi, msikiti wa Ndugumbi,
Maksudi unajua ukoo hauishi, unaendelea tu. Labda hawa wa kizazi hiki labda ndio itakuwa historia hiyo, lakini Abdallah nadhani yeye ndio wa mwisho ambaye historia hii amehifadhi na ikaisoma kwa wazee wake
akaiandika.
na kaiandika, itengeneza vitabu karibu 4.
Sasa yeye ndio hivyo nasikitika kwamba hivi vitu haviingii katika syllabus.
Wenyewe walio kwenye madaraka hii historia hawaipendi, historia hawaipendi. Hilo ndio tatizo. Tunafanya nini sasa kama haipendi historia?
Tuje kwa Mtemvu.
Naam, Waluguru hao.
Mluguru unatuambiaje kuhusu Mtemvu?
Marehemu mamangu Bi Mwanaidi alikuwa akikutana na mzee Mtemvu, unazungumza Kiluguru. Mamangu yeye babake Sheikh Muhammad Mvamila Mzaramo, mama yake Mwantumu Binti Rajabu Mluguru. Mama yangu akisema Kiluguru akisema na Kizaramo. Aje muuza samaki kwanza atamda au sindile. Akimjibu tu basi ile bageni yote ile inakwenda Kiluguru. Alikuwa na mkwara huyo. Na kama Mzaramo asema na Kizaramo. Wale Waluguru, lakini watu ambao muda mkubwa wako hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo Mtemvu wakati ule wa kuanza taa na tano walikuwepo nao? Magesi
Mtemvu ndio alimuingiza ndio alimfanya Zuberi Mtemvu aache kazi. Alikuwa welfare officer. Akamwambia Mtemvu, hebu acha kazi uje tusaidie kazi kule Uhuru huku. Akamwambia, kamwambie baba kwanza. Baba kubali, mimi nitaacha. Yeye kaletwa tano, makisema kuletwa maana yale yeye ndio kamshawishi aje kwenye uongozi.
Nani kamshawishi nani?
Mwalimu kamshawishi Zuberi, ndio akamwambia kwa babangu kwanza. Ni kisa maarufu. Na hawa walikuwa wanakaa mtaa wa Somali. Hii Kipata, mtaa wa pili yake ni Kick Street, unafuata Somali.
Tasomali.
Somali. Watu maarufu. Na katika mikutano ya mwanzo yote Mtemvu utamwona uko nyuma Mwalimu Nyerere. Wakuja kugombana kukosana kuna tatu tu. Na walikaa karibu wakati huo karibu miaka 40 mpaka wanakufa hawakuzungumza.
Ndio nilikuwa nakuja huko kwenye kura tatu. Nilisikia hiyo kitu. Labda mpenzi mtazamaji angependa kujua hiyo kura tatu ni nini? Yaani ni nini hasa kwa mtu ambaye hajaisikia vizuri.
Kura tatu baada ya Waingereza, maanake nani tano taa kwanza iliweka mapendekezo akina Hamza Mwapachu hao, Abdul Sykes, Akina Vidas Keruzi wakati wa uongozi wao, akina Stephen Mhando, Dr. Lugazia, Dr. Joseph Mutangarwa, nani huyu Dr. Luciano Tsere, walitengeneza document nzuri sana kwenda kwa gavana kuwa sisi tunataka nchi yetu hii tupige kura, isiwe ex officio unamchagua mtu tu wananchi wampige kura mtu kuingia kwenye bunge la nani Legico la Uingereza la kutunga sheria.
Na kutunga sheria.
Lakini wakati ule ilikuwa hata haina nguvu. Ilipokuja tano zina nguvu, hawezi kuzuia tena, wakasema 58 tufanye kura. Lakini wakaja na hila, kura umpigie mzungu, umpigie Mwaisha na umpigie Mwafrika, na uwe na umesoma mpaka darasa la 12, alafu ukashusha kwa darasa la 10, uwe na kazi ambayo inafahamika, uwe na kipato cha pauni 400 kwa nani?
Kupiga kura tu.
Akupiga kura tu. Sasa utawapata wapi watu hao? Hao tano wenyewe watu wote Baba Kabwela yuno. Wale unaona pale nje ya soko la Kariakoo, wale wauza njugu, wauza nyanya, wale soko chini ya Market Master Busati, wale ndio walikuwa watu wake walioingiza tano. Wale utawaambia watakuwa na kipato, watakuwa na kazi, kwa nini? Wale kusema tu yeye hatukubali sisi. Lakini lazima waingie kwenye kura tatu. Na ukitaka kujua kwa nini tano iliathirika kwenye kura tatu, angalia wale walioingia kwenye Legico. Wale wote wa sisi watano hakuna, hawapo wale wenyewe. Tano kinaandika hawapo, unaona sura mpya. Na ndio katika ugomvi baina ya Mwalimu Nyerere na Sheikh Suleiman Takadiri. Kisa kirefu, nataka tuifanyie kipindi chake chenyewe hicho.
Hapo pamekaa uzuri kwamba baada ya kukubalika kura tatu watu wakawa wamejichuja wenyewe.
Mwalimu alikuwa hali chakula Tabora, kwa najua hiki chama kinavunjika kwa sababu walipanga, waliweka strategy. Mipango. Mwalimu hodari sana kwa mipango. Mwalimu alikwenda Tanga kutafuta msaada kwa kina Hamisi Heri, kwa kina mwalimu nani huyu Kihere, kwa kina Mohamed Kajembe, au ndio kwa viongozi pale. Na wanasema na kina Sheikh Abdalla Sembe anasema mwalimu alisema tuingie kura tatu. Wao wameshtuka kwa sababu hii ilikuwa kama mtu kusaliti. Ni sawa labda leo nikupe mfano ambao labda unaweza kuelewa. Uende Chadema ukaambia bwana Chadema tuungane na CCM tuwe chama kimoja. Watakutizama mara mbili, huyu katumwa huyu. Kwa kweli watakutizama mara mbili, huyu katumwa huyu. Basi yeye mwalimu ndio kaja kuambia jamani tuingie kura tatu. Wenyewe walikuwa wanasema kuingia kura tatu saa saba mtu kienda haja. Samahani kutumia maneno haya. Kienda haja hapo akaichukua ile haja yake mwenyewe akajipaka. Walikuwa wanasema hivyo. Mtu mwenye akili yake anaweza kufanya kitu kama hicho.
Alitoa sababu gani yeye kutaka kura tatu?
Sasa mtaingia vipi, mtapewa uhuru vipi kama hamko ndani ya bunge? Muingie ndani ya bunge, muwe na sauti ndani ya bunge, mchukue viti vile.
Kwa hiyo yeye aitaka kwanza muingie.
Waingereza wajue kama nyinyi mna wengine kwenye bunge. Na zikija zile council ile wale zilikuwa zinakuja kamati za Umoja Mataifa za UNO kutizama hawa Watanganyika tayari wakoje, wako tayari kupewa nchi.
Wakoje?
Hawataki unawapa nchi leo 6 usiku alfajiri unapigana. Hawa wanaweza? Ndio ikaja ile uhuru na umoja. Na Waingereza walionyeshwa umoja. Tano ilikuwa na nguvu. Mimi nilikuwa nazungumza na Mzee Mtemvu, alikuwa jirani yangu kule Masaki. Alikuwa akija Morogoro nafikia kwa naye pale Masaki. Basi mimi jioni niko nyumbani kwake pale. Tunasogoa. Basi ukitaka umuuzi Mzee Mtemvu, naambia Mzee Mtemvu, lakini baba wenzako wanasema wewe kibaraka wa Uingereza. La. Yaani unaona ghafla kabadilika. Nini? Nini? Mimi kibaraka wa Uingereza. Wallahi ananiambia kibaraka Nyerere. Kibaraka Nyerere alileta Uingereza ndani, alileta wazungu ndani ya bunge na Wahindi. Hauna uchungu gani na nchi hii? Naambia baba, si mimi nasema vile, ukaenda kule kwenye magazeti ya zamani ndio wenzako wanakulaumu namna hiyo. Kwa wakati vita vimepamba moto, wewe umewatupa mkono. Kwa hiyo nilipata mengi sana kutoka kwake.
Kwa hiyo ugomvi wa Mtemvu alikuwa hataki kura tatu.
Si yeye tano nzima haitaki kura tatu. Lakini mwalimu aliposimama kueleza kura tatu vipi, alisema sisi tuingie kwenye kura tatu.
Tutaitoa kura tatu. Tukishaingia sisi tutashika serikali yetu, hapigi mtu tena kwa masharti hapa. Kila mwananchi anapiga kura tu.
Kwa hiyo kura tatu ilipigwa mara moja tu, haikurudiwa tena.
Na moja tu. Kwanza aliposimama maana ile mipango yao ilikuwa Sheikh Shembe atasimama kusema kuwa tunaunga mkono. Mtu wa kwanza kusimama Boke nani Jumanne Abdallah akamshambulia vibaya sana. Kukaa akasimama Boke Monanka akamshambulia sana. Kila alisimama ni fireworks. Mwenyekiti alikuwa nani, mzee Kiere, Mwalimu Kiere. Sasa hatuwezi kuendelea mkutano, akaahirisha mpaka siku ya pili. Ndio mwalimu akaja na katika hotuba zake maarufu ni hii ya mkulima aliyelima shamba lake vizuri, mazao yamepevuka, imebakia sasa kuvuna. Lakini kama kuvuna lazima kwanza kuna mtu mbele pale, mtu unatope. Aliingia ile tope mpaka humu, achafuke, aende shambani kwake kavuna. Si unakwenda unaingilia tope, unavuna mazao yako, unatia kwenye ghala, kwenye mto ule ule unakoga vizuri. Basi alitoa mfano huu. Na wakapiga kura, na zile kura zilikaribiana sana.
Kwa hiyo hiyo ikafuta dhana kwamba Mwalimu alisaliti, alikuwa na sababu yake.
Mtembo peke ndio mnamsaliti. Mpaka leo. Na babu yangu. Iko siku ndio nilikupa story ya babu yangu. Babu yangu alikuwa katika labor movement. Sawa, yeye ni founder member wa Tanganyika Labour African Union. Yeye president, secretary general Kasanga Tumbo. Waliweka mgomo wa siku 62, siku 82 mgomo. Umevunja mgomo wa Makhan Singh wa Kenya uliodumu siku 62 miezi miwili. Wao walidumu miezi mitatu. Lakini hiyo vile nataka kipindi maalum. Miezi mitatu watu waende kazini.
Kawawa.
Kawa bingwa migomo TFL, Tanganyika Federation of Labor, kwa upande wa labor. Ingawa mchango wake mkubwa vile vile, na alikuwepo kwenye taxa Tanganyika African Company Service Association. Kawawa mimi nimeona barua anamwandikia Ali Sykes. Katika nyaraka za Sykes. Dr. Monjisi kaandika makala kali sana, anawashambulia Waingereza, anasema nyinyi kwa kuwa wazungu ndio muone na nini ndio muonekane mnajua kila kitu. Mimi Mwafrika, lakini mimi ni dokta wa binadamu, dokta wa medicine mimi. Kama Ali Sykes achapishe habari hii, nilimweleza mzee wangu mmoja anaitwa Borila marehemu sasa hivi. Anasema mimi nilivyomjua Ali Sykes ile angechapa kama si Kawawa kumzuia, na madhara yake yangekuwa makubwa kwa wale wote wale. Kawawa akamwambia Ali, hiyo usichape mpaka kamati zima tumekutana tumezungumza barua bwana. Makala itatoka kwenye journal la nini la taxa la wafanyakazi wa serikali wa Afrika. Kawaita Waingereza si watu wastaarabu, hawajui kila kitu. Ile sasa special branch wa wafanyakazi wameisoma ile barua. Anasema huyu Mwanjisa alitukana sisi kwa sababu kasoma Makerere. Makerere yenyewe tumemzia sisi. Basi hali ilikuwa vile bwana.
Mzee.
Basi kawa bwana. Basi matokeo yake nini? Wote wale kutokana na barua ile wote wakapewa matransfer. Kawawa akapelekwa Bukoba. Nimeziona barua za Kawawa, aerogram zile za mkono, anaandika, anamwambia, anamwandikia Ali Sykes, anampa habari za Bukoba, mambo ya siasa yanakwendaje. Wote walishughulika wazee wetu hao bwana, wote wana historia. Lakini mimi kia nikisoma hii, kuna nimesoma biography mbili za mwalimu za mzee Kawawa, hazijanivutia. Vitu vingi hamna ndani.
Nyama zimekosekana.
Hakuna, si yeye. Mwalimu mwenyewe akasema Kawawa huyu bingwa kwa kugomesha. Mwalimu kabisa anasema huyu kwa migomo alikuwa na wawezi wa Uingereza. Siku moja nimezungumza na mwanae Rehema. Nikamwambia Rehema bwana, andika historia ya baba bwana. Andika historia.
Nadhani Vita anaweza. Kuna yule alikuwa mbunge yule Vita anaweza, yule anaweza.
Vita nafahamu. Andika. Na ziko nyaraka nyingi pale kwao bila shaka.
Vita ana kumbukumbu. Unajua wametengeneza kumbukumbu ya Kawawa kule nyumbani kwao.
Madale. Ala.
Sio Madale huko Ruvuma.
Okay.
Iko jengo kabisa la Kawawa.
Liwale kule.
Ala, mbona watu mbona haipati publicity?
Lipo kubwa tu. Sasa mimi nadhani wanaoshughulikia mambo hayo makumbusho na mambo ya kale hawajaifanyia promo sana.
Na Ngwanda sijaona bwana ameacha nyaraka bwana. Wala sijapata kuona. Mwanae sijali. Adam sijaona. Mimi huwa ananiletea mpaka katiba ya mimi natafuta katiba ya taa anayo mzee katika nyaraka za mzee Lao sijaona zipo, ipo. Ana nyaraka. Juzi kaniletea moja Kambona namwandikia Lao sijaona. Sasa sijaona sasa kisha kwa mbunge wa kura tatu leo. Anaambia bwana mwalimu kaniambia sasa wache cheo kimoja basi. Ubakie na ubunge tu. Sasa anamjibu Kambona, anambia bwana hili jambo tena nilikuwa nalifikiria siku nyingi mimi hili. Nibakie na ubunge.
Alikuwa nani?
Kule alikuwa
Elia kabisa.
kiongozi wa nani wa Youth League. Alikuwa kijana. Akaniambia mimi nilikuwa nafikiria vile vile kwa nafasi moja niachie mtu mwingine mimi nibakie na ubunge.
Kuna kitu interesting hapa Magomeni. Pale pale tumesema maduka matatu sijui.
Nani maduka sita.
Pale nyuma maduka sita pale. Hapa Magomeni usalama.
Kwanza nikwambie Isa, hivi kulikuwa na sababu gani kuvunja ile nyumba ya mwalimu pale?
Kwa kweli sijui.
Nchi wamevunja wajenge ile high rise ile.
Ile gorofa ile pale polisi pale.
Wallahi sisi sijui tuna nini sijui.
Sasa kule nyuma karibu viongozi wote walikuwa pale.
Wewe watu wako pale.
Ilikuwaje?
Walijipa wenyewe pale. Pale alikuwepo
Big Mayai, tuanze Big Mayai, mimi ninaifahamu kwa mzee Mbwana, Max Mbwana.
Mzee Maxim Bwana yuko pale.
Big Mayai pale sokoni pale, nakumbuka tushai kwenda pale.
Maxim Bwana yuko pale. Pale yuko mzee Salmu Hamisi, watu wa serikali hao.
Alafu nakwenda kule
Yupo Kambona, yupo Fundikira.
Islamic
Lusilamek yuko pale. Yuko nani huyu mzee nani Saadana Bekandoro, mzee Songa Mbele, yuko mzee Mgone pale yupo.
Songa mbele.
Abu Sykes kwa nyuma yupo. Ali Sykes yuko pale. Mzee nani huyu? Mzee Muuto. Hao wote walikuwa watu wa serikali. Nani Charles Mzena alikuwa intelligence. Wote wako pale.
Kawawa.
Kawa wote wako pale.
Sasa kwa nini sehemu ile? Why there?
Sijui wenyewe sasa ile labda tukauliza watoto wao kwa nini wazee wale walikwenda kujenga. Mwalimu mwenyewe yuko pale. Wote walikuwa na bwana nani wamekaa pale. Naona uliona kwa hebu tukae hapa ndio sehemu nzuri labda. Mzee Chihote vile vile alikuwa na nyumba pale.
Huyu Chihota anahusiana na ule mkimbiaji Norman Chihota.
Wanaye wakina Chihota wale watoto 100.
Mita 100 ilikuwa Norman Chihota, bingwa.
Yule mzee Chihote ndiye alikuwa meneja wale Anatoglo.
Okay.
Akaenda Uingereza, akafa Uingereza kule kule. Alafu nafasi ile akachukua Dennis Pombea Mnyasa.
Dennis Pombe, nimeona ile. Nimeona historia yake.
Jamani. Mtu matata sana huyu mtu Dennis Pombea.
Kwa hiyo sisi hapa tulikuwa tumechanganyika sana na Wanyasa na Wazulu na
Tanzania bwana, ule ustaarabu wetu na ukarimu wetu toka enzi hizo. Na wakifanya kazi wako mtu wa kadi namba 1 Julius Nyerere, kadi namba 2 Ali Sykes, kadi namba 3 Abdi Sykes, kadi namba 4 Dossa Azizi, kadi namba 5 Dennis Pombea.
Malawi.
Mnyasa.
Meneja
Kadi namba Wanatoglo.
wa Anatogo.
Kadi namba 6 Domo Kochi Budoi Mluya kutoka Kenya. Na wengi wengi tu ambao si raia. Na kufanya kazi hapa hakuna mtu anayeshughulika. Hii mipaka katuli ilikuwa haina maana yote, lakini inaonyesha ile Watanganyika wa Tanzania, ile hali yetu ya kupenda watu, yani kila mtu anakaribishwa. Akina Msikinya, wazee wa Kizulu hawa.
Haya, tuje upande wa habari. Mlikuwa na vyombo gani vya habari wakati huo?
Kuna maana magazeti.
Magazeti, redio, TV ilikuwa
Mimi gazeti nakumbuka, TV ilikuja baadaye sana. Nilikuwa mdogo, gazeti langu kusoma, nilikuwa nasoma gazeti moja likiitwa nini lile, likichapwa na hawa ustawi wa jamii.
Imetoka jina. Lakini magazeti wa Afrika walikuwa na magazeti, mtu wa kwanza Mwafrika wa kwanza kuwa na gazeti alikuwa Eric Afia Mganda yule. Mtu wa pili alikuwa ni Ramadhani Mashara Planta. Na haya magazeti unaweza mpaka leo kwenda kuyaona pale chuo kikuu East Africana.
Na ile kina Machange, Makange na Bagdera
Ah, nani Mwafrika
Afrika.
wakafungwa wale bwana. Washambulia Waingereza wakasema tutakukomesheni, tutakufanya mtu kufanya nini mfano nyinyi.
Na ile
Wamepiga miezi 6 wale jela.
kesi ya Mwalimu aliandika katika gazeti lao nini?
Lile ilikuwa kwenye Mwafrika ile au ilikuwa kwenye Sauti ya Tano ile. Ile ilikuwa kwenye Sauti ya Tano ile.
Sauti ya Tano.
Kaambia Waingereza wananyonya damu za watu. Mwalimu mchochezi. Wala siasa hizi bwana. Mwalimu atakuwa mchochezi kweli? Eh? Na kuna picha anakwenda mahakamani hapa akasimama Prit, ndio alikuwa ndio mwanasheria wake, hapa Sheikh Suleiman Takadiri, hapa Mwalimu Nyerere. Nao picha nitakurushia utaiona. Ah, pale alikuwa wanatano wanashinda pale, wanaweka kambi pale bwana. Mwalimu yuko mahakamani. Kwa maskara bwana. Waingereza wenyewe wakamtema kina wakampiga faini. Walijua ataleta matatizo bila sababu hapa.
Basi kwa kumalizia, Sheikh Mohamed, unawaambiaje Watanzania kuhusu historia?
Naam.
Mimi bwana na interest.
Tusome vitabu vya historia na tujifundishe historia zetu.
Tena nikumbusha bwana. Mtanzania bwana, ukimpa kitabu hivi unamchanganya kidogo. Una mpango wa kazi zako hizi ukazileta katika mfumo wa kisasa, kwa mfano kuleta katika Amazon ama kufanya katika mtu akasoma kwa simu, kwa nini ushafanya maarifa haya?
Waki vipi? Hapana, mimi nayo YouTube channel yangu na hiyo ndo labda ni hiyo tu, sijui labda kama nikikaa na wataalamu kama nyinyi.
Ya, kwa sababu unajua sasa hivi kwenye simu kuna ile kuna moja wanaita Tinder. Vitabu vyote vimo mle. Kwa hiyo mtu badala ya kungoja hivi anasoma kwenye, na pia kuna version ya online ambayo unaiweka kwamba mtu asichoke, yani asiende moja kwa moja, unampa kwa chapters.
Mwana sijaifikiria hilo.
Basi fikiria shehe.
Wewe ndo mtaalamu ambaye utanifundisha mimi.
Inshallah. Lakini kubwa zaidi ni lile kwamba mimi nakuchokoza
Amin. Naam. Naam.
ufanye kongamano la kitaifa, kongamano la kitaifa la historia ya Tanzania,
Nifanye mimi?
kama ni wewe au nini,
Mimi na uwezo gani bwana kufanya vitabu? Kufanya watu wengine bwana.
lakini ukikaribishwa utaenda kuzungumza.
Na sana nitakuja nitazungumza, wala haina shida. Mimi nipo kwenye Dictionary of African Biography, nimeandika kule, ni mmoja katika waandishi wa History of African Biography. Nimo kwenye Cambridge Journal of African History. Wingi tu. Sasa itakuja kuzungumza. Asante bwana.
Nashukuru sana.
Asante.
Leo tumeongea vizuri na mitambo yako, na hongera bwana, una mitambo ya kutisha shehe.
Alhamdulillah. Asante bwana. Ukitoa tuona. Napiga simu.
Sasa ikipiga hii inazima.